Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، فإن الموضوع المهم، وهذا الموضوع هو الأساس، فيجب على من يدعو إلى الإسلام أن يبدأ بالتوحيد، وهي بداية الرسل عليهم الصلاة والسلام. فكل الرسل من أولهم إلى آخرهم يبدأون دعوتهم بالدعوة إلى التوحيد، لأن التوحيد هو الأساس الذي يبنى عليه الدين، فإذا تحقق التوحيد قام عليه البنيان، وذلك مثل أساسات البيوت والمباني، فإن المباني تؤسس أولا ثم يبنى عليها البنيان ويرتفع، فلا يكون البنيان بدون أساس قوي ويرتكز عليه ويقوم عليه. فلو أنك بنيت بنيانا على غير أساس سليم قوي انهار البنيان وهلك من فيه. وكذلك الدين إذا لم يبنى على عقيدة صحيحة فإنه يكون دينا لا ينفع صاحبه، لأنه لم يبنى على أساس صحيح. يقول الله تبارك وتعالى: أفمن أسس بنيانه على التقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف نهار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Ndugu zangu, kwa hakika tunayo haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki tukawa tupo katika vipindi vyetu vya kusikika vya Arusha One Radio katika kipindi chetu cha Ahamiyatu Tauhid. Maudhu ya tauhid, ayuha alikhwa, ni maudhu muhimu mno, na maudhu haya ndiyo msingi. Inapasa kwa kila ambaye anahitajika, analingania kwenye dini ya Uislamu hususan, na kila ambaye anajikita kwenye dini hii, basi aanze na tauhid, kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambacho kinamhusu, kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano katika sifa zake, hana mfano katika vitendo vyake, hana mfano katika dhati yake, pia hana wa kushirikiana naye katika kuabudiwa. Hana Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemuhitaji kama tunavyohitajia sisi. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni pweke, hana mtoto. Kama wewe unahitajia mtoto, msomeshe akufae na yeye mwenyewe ajifae, na uwe ujifahari mbele za watu kuwa nimepata mtoto, ujifahari mbele za wake kuwa nina mke. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko pweke na ni kinyume cha viumbe wote. Ndio kila ambaye anajikita katika dini hii na kila ambaye anailingania dini hii, jambo la kwanza la kimsingi ni at-tauhid, Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, katika dhati yake, katika sifa zake na katika vitendo vyake. Na hii ndio ilikuwa bidayati rusul alayhimu salatu wassalam, ndio ilikuwa mwanzo wa manabii. Mwanzo wa manabii ilikuwa ni da'wa ila tauhid, ayuha alikhwa. Fakullu rusul, manabii wote, min awalihim ila akhirihim, yabdauna da'watahum bid'awa ila tauhid, lianna tauhida huwa al-asas, kwa sababu tauhid ndiyo msingi. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi. Kumpwekesha Allah katika ibada zako, unamuomba nani, ndiyo msingi. Kumpwekesha Allah katika dhati yake, kuwa Allah ni mmoja, ndiyo msingi. Lakini pia hapa unatakiwa utofautishe, umjue wewe Mola wako katika ausafi zake ambazo insha Allah tutaendelea kuzizungumza, kwa sababu pia unaweza ukasikia kauli baadhi ya mtaani kwamba Mungu ni mmoja, sote tumwabudia Mungu wetu ni mmoja. Lakini naam, Mungu ni mmoja. Ni Mungu nani? Ni sawasawa na watu wake wawili ambao wameolewa na waume tofauti, alafu akasema mume ni mmoja. Hapa ni tofauti. Lakini kuliko kama ikiwa ni wanawake wawili wameolewa na mume mmoja, wanaweza akasema mume wetu mmoja, na kweli akiangaliwa dhati yake ndiyo mume yule yule, akiangaliwa sura yake ndiyo mume yule yule, akiangaliwa sifa zake ndiyo mume yule yule. Tofauti na watu wengine ambao leo waweza kusema Mungu ni mmoja, sote tumwabudia Mungu mmoja, lakini tumwangalie sifa alizonazo Mungu yule ambaye wanasema wale ni mmoja na sisi tunasema ni mmoja. Utaona kuna tofauti. Mungu ambaye ni wa Waislamu, ambaye ndo amezungumzwa katika Qur'an, ile qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid wala yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa na wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuwa ni kifano kwake yeye mtu yoyote. Allah hafanani na kitu chochote. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Mola subhanahu wa ta'ala hakikuwa ni chenye kufanana na yeye chochote, hakikuwa mfano wa Allah kitu chochote, na yeye ni msikizi muoni. Tofauti hapa utaipata hata yule anayekuambia Mungu ni mmoja, muulize kwanza ni Mungu nani? Yule ambaye unamjua sifa zake, unamjua dhati yake, unamjua watu wanavyo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi ni Mungu mmoja ambaye anakusudiwa kwa haja zote, hahitaji chochote, hakuzaa, hakuzaliwa, hana mfano. Ikiwa yule anayesema Mungu ni mmoja na yeye, lakini Mungu wake ana mfano, ni kama mwanadamu au alipata mfano katika wakati wowote katika nyakati, huyo sio mmoja na sisi tunavyoitakidi. Yeye ana mmoja wake na sisi tuna mmoja wetu. Na akiwa anaitakidi alipata kuzaliwa katika wakati wowote miongoni mwa nyakati, basi huyo sio yule anaitakidi yeye ndio tunaitakidi sisi. Lazima yeye ana mmoja wake au ana wawili wake na wengine wana mmoja wao. Hapa ndo natakiwa lazima kutofautisha na kuijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala au kuwa Mola ni mmoja. Hii ni muhimu sana ayuha al-ikhwa. Hili ni jambo muhimu, lakini kweli ni muhimu kumpwekesha Mola subhanahu wa ta'ala. Dini ni tauhid kwa sababu ndiyo msingi alladhi yubna alayhi din, ndio ambayo sawasawa ni msingi. Dini inajengewa kwenye msingi huo, ndio foundation. Fa idha tahaqqaqa tauhid kaannahu yaqul fa idha tahaqqaqa al-asas qama alayhi al-bunyan, itakapohakikika msingi basi jengo linaweza kusimama. Ndivyo hivyo hivyo, fa idha tahaqqaqa tauhid kama alayhi din, tauhid ikihakikika, ikiwa unaitakidi Mola mmoja katika ibada zako, humshirikishi Allah katika ibada zako, humshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zako, sifa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala ukawa unaitakidi ni tofauti na sifa za viumbe. Kadhalika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni tofauti na dhati ya viumbe, lianna Allah Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi hatumjui kwa kunihi dhati, lakini tunajua kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe wake kwa sababu ya kitabu kitakatifu Qur'ani, yeye mwenyewe kalizungumza hilo. Maana yake hayu al-ikhwatul kiram, itakapohakikika tauhid imehakikika dini, kama vile vile ambavyo itakavyohakikika msingi ndivyo jengo limehakikika. Wadhalika mithlu asasati albuyuti walmabani, na tauhidi ni msingi kama unavyoona misingi ya majengo na nyumba. Fa innal mabani tuassasa awalan thumma yubna alaiha albunyan. Kawaida watu wanaanza foundation kisha wanakuja majengo, ukuta zinapanda na mambo mengine yanakuja, lakini huwezi kuanza ukuta bila asas. La, huwezi kuanza kuijenga nyumba bila asas. La, ndio Muislamu lazima ujue wewe Mola wako unamuitakidi vipi. Lazima uzijue sifa zake. Sifa gani ni wajibu uitakidi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala? Sifa gani ni wajibu wewe ni mustahil kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na uitakidi hivyo wewe? Ni sifa gani uzijue. Lakini je, ufahamu kuwa Mola ana mumathala? Lazima ujue. Na je, ufahamu Mola ana asma? Lazima ufahamu na ujue kuwa Mola ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote, hakuna mwingine anayekusudiwa. Na hata ukienda kwenye sehemu nyingine, mfano ya maombi, ukasema namkusudia yule yule Mola, rudi nyuma katika nukta tuliyoitaja. Je, Mola anayekusudiwa pale ndio Mola unayetakiwa umkusudie wewe? Ndio Mola ambaye hakuzaa hakuzaliwa? Ndio Mola ambaye hafanani na kiumbe chochote? Ukiona siye yule, sehemu hiyo hautakiwi Muislamu uielekee, sawasawa unavunja msingi wako. Umetengeneza msingi vizuri, lakini hukujua wewe unakuja kuuvunja kutokana na sehemu unayoelekea, unaharibu msingi wako, na ili hali ulitakiwa sasa unyanyue jengo lako, kama ambavyo msingi unafanywa kwanza, thumma yubna alaiha albunyan wa yartafiu fala yakunu albunyan biduni asasin qawi. Msingi ukishajengwa, jengo linajengwa na unaliona linanyanyuka. Hata leo pale tumetengeneza msikiti ule, nyumba ya ibada ile na nyumba nyingine zilizotengenezwa, unaiona imenyanyuka. Lakini kutokana na nini? Foundation. Huwezi kunyanyua bighairi asasin qawi, pasi na msingi wenye nguvu. Na hapa ukinyanyua, ukiweka msingi wenye nguvu, basi jengo lako moja kwa moja utaliona linanyanyuka kwa uzuri. Hautakiwi tena urudi nyuma kuja kuvunja msingi wako, kwa sababu ukivunja msingi wako unaporomosha jengo lote ulilolijenga. Haliwezi kusimama tena jengo lile, ukuta hauwezi kusimama. Falau annaka banaita bunyanan ala ghairi asasin salimin qawi inhara albunyan wa halaka man fih. Kwa sababu wewe lau utalijenga jengo pasi na msingi wenye nguvu, au ukatengeneza msingi kisha wewe mwenyewe ukauvunja, jengo hili litakuangukia na hatima yake ni kuangamia waliomo kwenye jengo. Ni wewe mwenyewe kuangamia na kizazi chako kukionyesha maadili ndiyo hayo, kikaenda sehemu zisizofaa, kikaitakidi akida ambayo si sahihi. Matokeo yake ni wewe mwenyewe kuangamia na waliomo ndani yake. Wewe ni msingi kwako wewe mwenyewe, lakini pamoja na kizazi chako. Sasa angalia, la sivyo halaka manfee, wataangamia waliokuwa kwenye jengo lile. Fakadhalika dinu ayuha alikhwatu alkiram idha lam yubna ala aqidatin sahiha fainahu yakunu dinan la yanfau sahiba. Vivyo hivyo dini ikitojengwa kwenye akida sahihi, akida ya ahli sunna wal jamaa, akida ya ahli sunna wal jamaa ambayo imetengenezwa kwa itikadi sahihi, inakuwa dini hii ni dini ambayo haiwezi kumnufaisha mwenye dini hiyo, liannahu lam yubna ala asasin sahihi, kwa sababu haikujengwa juu ya msingi ulio sahihi. Ikiwa tayari wewe una itikadi, umejenga akida yako kuwa Mola ni mmoja, sote Mola ni huyo huyo, na ukaenda mathalan kwenye maombi ambayo itikadi yako inasema Mola ni mmoja, lakini Mola yule anayekusudiwa pale sio Mola anayefanana na wewe, tayari unavunja foundation yako, unavunja msingi wako.
Na hapo hautonufaishwa. Hata ukijiona unanufaika kidunia dunia, jua tayari wewe umeangamia kiakhera. Na hatimaye sio kiakhera tu, hata dunia yako utakuja iona itaharibika. Pamoja na kuwa Ibilisi pengine anaweza kukutengenezea kana kwamba unaona vile dunia inaelekea. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala aliuliza, afamana assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani, je, ambaye atatengeneza jengo lake, ataitengenezea msingi jengo lake, msingi wa kumcha Mungu na radhi za Mungu, ambayo huwezi kupata radhi za Mungu, huwezi kuwa na takwa ya hakika kama una itikadi potofu. Khairun, je huyu ni bora am man hassasa bunyana, au yule ambaye amejenga jengo lake ala shafa jurfin har, amejenga jengo lake ni sawasawa kuna ukingo au mfano ni mto au ziwa au bahari, alafu ukingoni jengo lako ukalijenga mwisho mwisho wa ukingo, tena jengo lile fanhara, jurfi nahari, unalijenga hapo, alafu jengo lile linaanguka fi nari jahannam. Angalia Mola akisema fanhara fi nari jahannam au fanhara bihi fi nari jahannam, likamporomosha katika moto wa jahannam. Angalia hatima yake wewe, msingi ukiujenga sehemu mbaya, ukaeka jengo lako msingi mbaya usiokuwa na radhi za Allah, msingi huu ukiuvunja, jengo likiporomoka, marejeo yake jengo hili linakwenda moja kwa moja kwenye jahannam. Bora kukosea msingi wa nyumba au jengo la kidunia, likiporomoka linaweza likaporomoka, na kama hakuna watu linaweza lisiathiri, lakini baadaye ukachukua matirio yako ukarudia rudia na nini. Lakini ukikosea msingi wa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa itikadi iliyokuwa sahihi, kwa kumpekesha Allah katika ibada zako, kwa kumpekesha Allah katika dhati yake na sifa zake na afaali, basi jengo lako hili kiporomoka, maporomoko yake yanakwenda katika moto wa Jahannam. Na ukiwa hivyo, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, wewe ni dhalim na Mwenyezi Mungu hatakupa hidayah, hatakupa mwongozo uliokuwa sahihi. Falidhalik ar-rusul alayhim salatu wassalam awwal ma yad'una al-umam ila at-tauhid qabla an yad'uhum ila as-salah waz-zakah was-siyam wa qabla an yanhawhum 'an az-zina was-sariqa wa shurbi al-khamr. Na kwa ajili ya hilo ndio maana manabii jambo la kwanza ambalo walianza nalo kabla ya kuwaita watu kwenye swala, hata zaka, hata siyam, na kabla ya kuwakataza watu zinaa na uwizi na kunywa pombe, walianza na msingi ambayo ni tauhid. Walianza na msingi ambayo ni tauhid, kama ambavyo unaanza msingi jengo lako, na manabii walianza hivyo hivyo. Ikhwan, utaona innal mawdhu'a mawdhu' muhim, utaona haya maudhu ni maudhu muhimu jiddan, ni maudhu muhimu sana, kwa sababu ndiyo msingi. Ni muhimu sana yafanywe tarjii, kurejewa rejewa, mwanadamu awe na tahadhari asije akauvunja msingi wake, msingi ambao ukiporomoka basi unashuka moja kwa moja kwenye jahannam. Sio kama msingi wa nyumba yako ambayo akija mafuriko ukivunjwa na ukiporomoka, basi itakuwa pengine wewe umekimbia na nyumba unaiona iko pale na mabati, unakwenda kufumua mabati. La, sio msingi huo ayuhal ikhwatul kiram, bali msingi huu mporomoko wake ni kwenye moto wa jahannam, ambayo ndo adhabu iliyowekwa kwa kila atakayeasi katika dunia hii, ambayo ndo adhabu iliyowekwa kwa kila ambaye atakufa ni mushrik, ambaye hakutubia katika dunia hii, hana toba baada ya kufa kwake. Lakini wengine wote Mola anaweza kuwasamehe na akawatubia hata siku ile ile ya Kiyama. Ndio manabii wakaanza na hilo, fa awwalu ma yaqulu rasul liqaumi ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, enyi jamaa mwabuduni Allah, pekesheni Allah katika ibada zenu, kwa sababu hamna mola asiyokuwa yeye. Mola ni yeye tu na hafanani na kitu chochote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola alivyompeleka akampa unabii, akampa utume akiwa yuko Maka, la kwanza ambalo alilianza ni watu walikuwa wakiabudia masanamu. Kuna watu walikuwa wakiabudia mawe. Mtu anakwenda porini, anachukua mawe yake manne, anaangalia zuri, Zuri analifanya ni Mola anamwabudu, matatu anafanya ni jiko anapikia. Angalia mawe yale yale, kwamba amechagua tu zuri analifanya ni Mola anamwabudu, matatu anafanya ni mafiga anapikia. Ndivyo alivyowakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwakuta umma, aliwakuta watu wako kwenye sampuli hiyo ya ibada. Mwingine anachukua mti anakwenda kuuchonga vizuri kwa sampuli anayoipenda, basi anafanya ni Mola wake anamwabudu. Aliwakuta hao watu walikuwa sampuli kama hii. Mtume aliloanza nalo akaanza kusahihisha itikadi hii ya kwenda ukachukua mawe wewe ukaona ni Mola ukaabudia, ya kwenda ukachukua mti ukachonga ukaona ni Mola na abudia. Fakana yad'u nnasa ila ifradillah, akawa anawalingania watu kwenye kumpwekesha Allah jalla waala, kumpwekesha katika ibada, kumfanya ni mmoja, kumpwekesha katika dhati yake kuwa hana mfano, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Ndo akaja na sampuli hiyo ya qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Haikubaki kuwa ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndo anayekusudiwa, hakuna kiumbe wa kukusudiwa ila ni Mola tabaraka wa taala. Mola peke yake ndo akukumsudia mja watakiwa. Hata ukimfuata mwanadamu wewe usiende kwa hali ambayo ukajinyongesha, kwa sababu Mola ndio mwenye kumkusudia huyo mwanadamu unayemwelekea. Akiwa Mola hajampa taufiki, hata kama ni msaada hakusaidii. Lakini Mola subhanahu wa ta'ala akimpa taufiki atakusaidia. Maana yake Mola subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kudhalilisha viumbe pia wakaweza kukusaidia. Maana yake ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lakini hata huyo mwanadamu alichonacho Allah ndiyo kampa. Hasa mpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, akaja na Allahu Samad. Lakini Mola haitoshi kuwa ni Allahu Samad wala ni Ahad, bali akawa ni lam yalid wala yulad, hana mwana Mola tabaraka wa taala. Mola wa Waislamu hajazaa, Mola wa Waislamu hakuzaliwa, si tangu hajapitia kipindi cha kuzaliwa. Mola hajapitia kipindi cha kuzaa, hana kipindi hicho. Na yeye mwenyewe huwa al-awwalu, yeye ni wa mwanzo ambaye hakuna wa mwisho, hana mwisho Mola. Lakini yeye ndio wa mwisho ambaye hakuna baada yake, ambapo tutakuja tueleze kwa urefu zaidi mambo kama hayo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawalingania watu waache kwanza waje kwenye ibada ya Allah, wa tarki ibadati ma siwah min al-asnami wal ashjari wal ahjari wal ins wal jin wal malaika wal shams wan nasi wa ghairi dhalik min al makhluqin, kwamba watu waache kuabudia sanamu, waache kuabudia miti, waache kuabudia mawe, waache kuabudia majini, waache kuabudia malaika, waache kuabudia jua, waache kuabudia watu wenzi wao na visivyokuwa hivyo katika viumbe. Maadamu ni viumbe vimeumbwa, wamwabudie khaliqul makhluqat, khaliqul ashya, khaliqu kulla shay. Wabakia fi Makka 13 sana yad'u an-nasa ila tauhidillah wa tashihi al-aqida qabla an tufrada alayhi as-salah والزكاة والصيام والحج، مما يدل على هذه الأعمال لا تصح إلا إذا بنيت على عقيدة صحيحة وهي إفراد الله بما يختص به. Mtume akabaki Makka ndani ya miaka 13, ayuhal ikhwa, anawalingania watu kwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kusahihisha yale waliokuwa nayo ya kuwa je, Mola ni wa dhahabu? Je, Mola ni wa mti? Je, Mola ni wa fedha? La, yote yasahihishe akida yao kabla hajafaridhishiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam swala, zaka, siyam, hija, funga, kutoa zaka na mengine. Aliletewa hii tauhid awasahihishe watu kwenye itikadi zao kwa sababu ya kufahamisha moja kwa moja haya matendo hayawezi kuwa na faida, hayawezi kujengeka kwenye msingi uliokuwa mbovu.
Hayawezi kuwa na faida haya matendo kwamba mtu anasali lakini anaitakidi Mola ni huyo huyo mmoja sote, lakini Mola huyo mmoja wa wengine amezaa, amezaliwa, na ili hali ya itikadi yake atakiwa Mola wake hakuzaa, hakuzaliwa. Kwamba Mola wa mmoja hana mfano, lakini ya Mola yule mwingine ana mfano, lakini yeye anaitikadi Mola ni huyo huyo mmoja. La, usidanganyike kwa kauli hii Muislamu kuwa Mola ni yule yule mmoja. Hii ni kauli isiyokuwa na hakika. Mola ni mmoja lakini ni tofauti. Ni yule mfano nilousema sawasawa, ni wanawake wawili wanaume tofauti, sasa mume wetu ni mmoja. Itawezekana ikhwani? La, wanaume tofauti, na mume wake anawezekana anatofautiana sifa na mume mwingine kabisa aliokuwa na yule. Bora waseme watu ambao ni wake waliolewa na mume mmoja, sema mume wetu ni mmoja. Ndio maana kwa Muislamu sote tunasema Mungu wetu ni mmoja, na awe ana sifa zinazotabikiana na zinazohusiana na yeye. Kwa asiyekuwa Muislamu tumuulize, Mola wako na wewe ni nani? Ana sifa gani? Zikiwa zinaoana na sisi tumwambie kweli wewe Mola wako ni mmoja, labda tumepishana sehemu kadha kadha. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabaki Makka akiwa analingania na watu, akikutana nao, ya qaumi, ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi jamaa semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. La ilaha illa Allah, kalima hii imekusanya sifa za Allah ambazo tutakuja zieleza sifa hizi, lakini imekusanya sifa zote na imekanusha sifa nyingine zote, hakiwa analingania haya ndani ya miaka yote. Hii inatuonyesha maudhuu tulionayo na kipindi chetu cha Ahamiyatu Tauhid ni maudhuu muhimu sana sana sana.